Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yangu. Nikukaribishe tena katika mfululizo wa tutorial zetu. Leo nitaenda kufundisha jinsi ya kuprint passport. Jinsi ya kuprint passport. Kuna watu wengi walikuwa wakiniandikia kwamba wanataka kujua jinsi ya kuprint passport. Leo nimeona nifundishe somo hili. Kwanza utapiga passport yako kwenye kamera, then baada ya kupiga passport yako au kama una ipo kwenye flash au sehemu yoyote, baada ya kupiga utaichukua sasa. Mimi passport yangu iko hapa ya demo kwenye kamera hapa. Passport yangu nataka nitumie hii hapa. Nitaichukua, nitaicopy. Nikishaicopy nitafungua Microsoft Word. Baada ya Microsoft Word kufunguka kama hivi, nitachagua hapo, then nitakuja hapa kwenye, pia inategemea na unataka kuprintia kwenye paper size gani. Mimi nataka niprintie kwenye paper ambayo ni 5 times 4 times 4 times 6, ambayo ni paper za kawaida za picha. Kwa hiyo nitabadilisha hapa paper layout, nitakuja size, nitachagua 4 mara 6, 4 mara 6 hii hapa. Kama unavyoona mpendwa mtazamaji, karatasi yangu imepungua size. Then kinachofuata nitakuja kupaste ile picha ambayo nimeicopy kule. Baada ya kuifungua kama hivi, nitakuja nita double click ili ni crop. Nitakuja nita crop picha yangu jinsi ninavyotaka, iwe passport nzuri. Yeah. Kama unavyoona hapo passport yangu imeshakaa jinsi ninavyotaka, mkao vizuri, na bonyeza enter. Baada ya hapo nitakuja nitaongeza hii rule hapa ili nitengeneze karatasi iprintiwe yote, nitengeneze nafasi ya kutosha. Nitaongeza hii karatasi kwa kusogeza ruler. Nitasogeza ruler juu pia. Kumbuka usije ukasogeza mpaka juu mwisho, sometimes inakuwa itakata picha zako juu. Passport itakata juu. Ya baada ya hapo nita resize ili iwe size ya passport. Nitaicopy kwa kutumia shortcut control C, au unaweza ukakopi kwa njia ya kawaida tu hivi, copy then nikapaste. Kwa hiyo unaweza ukatumia shortcut ukaendelea kupaste kwa kutumia control V. Baada ya hapo ya kupaste, inatakiwa uweke nafasi kati ya picha moja na nyingine ili uweze kuzikata kirahisi. Utakuja utabonyeza picha ya pili, utaweka space. Space unaiweka kwa kubonyeza Kwa kubonyeza space button ya kwenye keyboard yako. Pia kama una nafasi imebaki huku kama unavyoona, unaweza ukasogeza hii picha hii ili kubaki na zika katikati vizuri. Baada ya hapo utakuwa umemaliza. Unaweza kuziprint passport zako. Unaweza ukaprint kutumia shortcut Control P. Baada ya kubonyeza Control P, kwa wanaotumia Epson utakuja kwenye printer properties, utakuja hapa utaweka borderless, itajiseti hapa Epson Ultra Gloss hapo. Baada ya hapo utaweka hapo kwa standard utaweka high. Baada ya hapo unaweza ukaweka okay, utakuwa umeshaanza kwenye setting. Hapo unaweza ukaprint sasa, passport zako zitatoka nzuri, high quality kwenye karatasi ile select kama kawaida. Ngoja nisubiri hapa passport zangu zitoke. Sichomeka printer, ngoja nichomeke afu then passport zangu zitatoka. Zikishatoka nitakuonyesha hapa. Yani pause kwanza kidogo. Kama unavyoona mpendwa mtazamaji, passport zangu ndio hizi hapa. Hizi hapa nimeshaziosha. Kwa hiyo naweza nikazikata sasa, naweza nikazikata tu hapo na mkasi, then nikampa mteja ambaye amekuja kuzisafisha pasipoti zangu, pasipoti zake. Nadhani umeziona vizuri. Okay, asante kwa kutembelea YouTube channel yangu. Asante kwa kutazama video hii. Nikutakie wakati mwema.